Haya, kama mmesema mtalipa, mtawalisha, na mimi nitaenda kuwatafutia maji. Tumekubaliana watu wa hapa Tharaka, twende namna hiyo, tusonge namna hiyo. Sasa nimerudia kusema barabara hiyo ya kutoka Miamboni itakuja hapo Mukothima, ingine ikuje Ngondi, ingine iende Gasiongo, alafu ikuje hapa Gatunga. Sasa pale hiyo ni Kasiongo ama ni Kasongo? Ati najua siku hizi niko na majina mingi, si ndio? Na unajua hawa watu wamenibandika majina ajabu. Mara waliniita Hustler, mara wakaniita sijui Survivor, ndio huyo wameniita sijui Sakayo, sasa wamefika ingine Kasongo, sijui ingine inafuata ni gani. Lakini si bora mimi nanyorosha kazi tuende mbele. Si nyinyi mnataka nijenge barabara, niunganishe stima, nipange ya watoto hawa university wakue hapa, nijenge soko kama hii. Si kazi iendelee? Mnasema kazi iendelee ama mnasema namna gani? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. So mimi nimefurahi sana vile vile ili kuwasaidia watu wa hapa. Mimi najua mnasaidia hawa wanafunzi kwa kuwapangia mahali ya kuishi, lakini vile vile kwa sababu wananchi wanaongezeka kwa kasi, kama serikali tumesema tunajenga hostels ya hawa watoto wetu hapa university. Hostels ya kutosha wanafunzi 1,200 katika awamu ya kwanza, alafu tutaongeza baadaye, lakini hata na nyinyi mnisaidie kujenga manyumba ndio watoto hawa wapate mahali kuishi, watoto wetu wa university. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja hapo? Mnasema tuendelee? Mimi nawashukuru watu wa Tharaka. Nyinyi mmenipatia muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, si ndio? Sasa nyinyi sikizeni. Mnakumbuka tulikuwa Kathwana. Pale tukiwa Kathwana nikawaambia mnipatie huyu jamaa niende na yeye nipange pange mambo Nairobi, karibu mkasirike na mimi. Si ndio?